Siku zote wanakwambia mwamba ngoma huvutia kwake. Wengi huwa wanajiuliza ikiwa na maana gani? Huwezi ukamkuta mtu ukamwambia bwana hili jambo linakuhusu wewe, hebu lizungumzie, alafu akalizungumzia kwa ubaya. Ni wachache sana ambao wanapenda kufanya hivyo. Na leo unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Jenny ameanza hivi? Hapana, ni pale pale tu Mpenja TV, kazi yetu ni moja, kuzungumza michezo, na tunaendelea pia kuzungumza michezo huku tukiwa tunahesabu siku kadhaa kwenda kumaliza mwaka 2022. Lakini pia katika upande wetu tunajua wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara, kila timu imeshacheza michezo 18 kwa upande wa zile timu 16, na katika msimamo tunafahamu Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya kwanza pale kileleni wakiwa na alama 47, wakifuatiwa na Simba Sports Club ambao pia wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 41. Tofauti ni alama 6. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Leo niko na msemaji wa Fountain Gate Princess, lakini pia Fountain Gate FC pamoja na Shabiki, lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club, K Mziwanda. Nataka nianzie hapa. K, wanasema mwamba ngoma uvutia kwake, wewe uvutii kwako?
Lazima uvutie kwako kwa sababu, lakini inategemea unavutia kwenye jambo gani. Kwa hiyo ni kweli wahenga wanavyosema, na maneno ya wahenga huwaga hayaendi mkono tupu, yanakuja yakiwa na sababu. Kwa hiyo kila kitu kiko right. Mimi lazima nivutie kwangu. Yeah.
Wahenga wako sawa sawa. K, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri, tumekula sikukuu salama, tumepata zawadi ya Boxing Day wanasema. Wewe umepata?
Umefungua maboksi na wasiwasi, na mimi nimepata.
Wewe umepata?
Alhamdulillah.
Mimi nimelifungua la kwetu la Fountain Gate Princess, nimejikuta pale na alama 9, naongoza ligi, sijapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo mambo ni burudani kwa matajiri wa soka na vinara wa ligi. Kwa hiyo mimi zawadi yangu kubwa ambayo nimeifungua nimeipata kwa timu bora Tanzania ya wanawake, huenda ikaja kuwa timu bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, na huenda ikaja kuwa timu bora Afrika nzima kwa maana ya Fountain Gate Princess. Zawadi niloletewa ni ya pointi 9. Umeona msemaji, inawezekana hujui kwamba tuna alama 9 bwana. Yeah, tuna alama 9, tuna clean sheet, hatujafungwa mchezo hata mmoja. Tunaongoza kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo mimi Boxing Day yangu ilikuwa hivyo kidogo, mimi na hivyo hizo lugha vitu tofauti. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na nimeifungua jana. Yeah, kwa hiyo mambo ni bulbul. Tuko vizuri.
Sawa. Kwa upande wangu Kelly niuliza, wewe umepata bana hizo zawadi? Zawadi pekee ambayo nimepata mimi ni kupumua bila ushuru. Kweli umecheka K?
Kabisa kabisa kabisa. Ya, na sisi tusingefungua hayo maboksi ya pointi 9 kama tungekuwa tuna pumzi. Kwa hiyo pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba ardhi na mbingu. Alhamdulillah tumemaliza Christmas, tumefungua maboksi, lakini bado tunaendelea kupumua. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kuenjoy.
Kwa Fountain uko mambo yako vizuri.
Kabisa. Fountain Gate tuko vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua sasa hivi ukizungumzia Fountain Gate unazungumzia timu fulani ambayo huenda inaenda kuleta mwanga mkubwa na heshima kubwa kwenye soka la wanawake Tanzania. Wakatae ni hivyo, wakubali ni hivyo. Tunaheshimu, zipo timu ambazo zimeshacheza ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, lakini sasa huu ni wakati wa matajiri wa soka na huu ni wakati wetu sisi kama Fountain Gate Princess, na tumejipanga vizuri. Kwa hiyo mambo kwetu yako vizuri, na hivi ninavyokuambia, tunavyozungumza leo hii timu yetu, unajua tuko kwenye mapumziko. Tunarudi tena kwenye ligi tarehe 4, tunacheza na Simba Queens. Kwa hiyo leo jioni timu yetu inaondoka katika jiji la Dodoma, inaelekea katika mji wa Morogoro, inakwenda kuweka kambi ya muda mfupi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa tarehe 4 dhidi ya Simba Queens, mchezo ambao utapigwa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kuheshimu mchezo huu, kwa kuheshimu Simba Queens, tumetoka kwenye kambi yetu, tumeenda kubadilisha hali ya hewa, tumeenda kupata kambi fupi ya kujiandaa na mchezo huo. Sisi hatujawaruhusu wachezaji wetu waende nyumbani wakale bata, kwa sababu tunajua tuna mchezo mbele mgumu. Simba Queen ni moja kati ya timu bora ambayo pia ilishacheza mashindano ya CAF Champion. Kwa hiyo tutawaheshimu, lakini tarehe 4 tutajua nani ni nani. Na sisi kama matajiri wa soka tunazitaka alama 3 kuliko kitu chochote tena kwao wao. Unajua kuchukua alama 3 kwa wabingwa ni jambo la kuleta furaha kidogo.
Yeye mwaka jana alikuwa ni bingwa, sisi tukawa bingwa namba 2. Kwa hiyo safari hii tunataka tuchukue point kwake. Msimu uliopita hatukuweza kuchukua alama yoyote kwake, aliweza kutufunga nyumbani na ugenini. Lakini kwa msimu huu, kwa sajili hizi, kwa vyuma ambavyo tunaendelea kuvishusha, juzi tumeshusha chuma ambacho kimetoka Zimbabwe, ile ni rasharasha tu. Vipo vyuma vingine kabisa, tena ya mawe.
Kwa mvua yenyewe inakuja.
Kwa hiyo wajiandae. Kwa hiyo tumeshusha chuma kutoka Zimbabwe, ile ni rasharasha, tunawashtua kwamba tupo matajiri, vinara wa ligi tupo. Kwa hiyo naamini kabisa ndani ya siku mbili tatu hizi, wakati tupo Morogoro kwenye kambi fupi, tutaendelea kufanya utambulisho wa wachezaji wengine kupitia dirisha dogo, lakini pia waungwana anasema ili uongeze watu lazima upunguze watu. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ya wachezaji wetu wengine labda kuwapunguza na nini, lakini kikubwa zaidi ni mchezo wa tarehe 4. Naamini watu wengi sana watakuwa macho kufuatilia huo mchezo, kwa sababu utakuwa ni kati ya mchezo wa bingwa mtetezi na bingwa namba 2. Lakini sasa hivi utakuwa ni mchezo kati ya kinara wa ligi na anayeshika nafasi ya 4 kama sikosei, ya 4 ya 5.
Angalia kabisa tupate uhakika zaidi. Wakati K hapo anaendelea kuangalia msimamo wa ligi kuu ya wanawake hapa, na mimi nikukumbushe tu mtazamaji wa Mpenja TV, tunapewa nguvu kubwa sana na Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Basi usihangaike sana ni usafiri gani ambao unatakiwa kutumia, basi ni Achimwene Safari. Kuna namba za simu zitakuwa zinapita hapo. Ukiwa na shida unataka kusafiri kwenda maeneo hayo ambayo mimi nimeyataja, basi usisite kuwapigia. Ni mithili ya ndege ya ardhini. Ukiwa unasafiri na Achimwene Safari hutokaa kujutia kamwe. Fanya mapema sana, lakini njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. K, vipi? Tayari huko?
Bwana, vinara wa ligi tunakwenda kucheza dhidi ya mtu ambaye anashika nafasi ya 4 kwenye ligi akiwa na alama 4, akiwa amecheza michezo mitatu, tukiwa na alama 9, tukiwa na alama 9 tukiwa tumecheza michezo mitatu. Kwa maana ya kwamba hatujafungwa, hatujaruhusu goli lolote. Kwa hiyo naamini utakuwa mchezo mzuri, lakini kiukweli sisi kama matajiri wa soka Fountain Gate Princess tunautaka huu mchezo, na ndio maana tumeamua kwenda kuweka kambi katika mji kasoro bahari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Simba Queens ambao tutakwenda kucheza kwenye ardhi ya ugenini. Tutakwenda kucheza mchezo huu tukiwa kwamba tuna kumbukumbu kwamba tulishapoteza michezo miwili nyuma kwenye msimu uliopita. Simba aliweza kutufunga nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa na tuna heshima kubwa, tunaheshimu sana, lakini alama 3 kwetu sisi hatuwezi tukazia. Yani otherwise hapo tugawane pointi, lakini sio yani safari hii yani sisi tunautaka ubingwa.
Mpane moja moja.
Yani sisi kilio chetu ni ubingwa. Yani hakuna kitu chochote ambacho ni ubingwa, na sisi tayari mapacha wa Kariakoo mmoja tayari tushamalizana naye, tunakuja kwa pacha mwingine wa Kariakoo. Kwa hiyo tarehe 4 ya mwezi wa kwanza, matajiri wa soka Fountain Gate Princess tutashuka dimbani dhidi ya Simba Queens kwenye ardhi ya ugenini. Na sisi kama matajiri, nikiwa kama msemaji wa matajiri wa soka, tunautaka mchezo na tunazitaka alama 3.
Acha bwana.
Hatujatoka Dodoma bure tukaenda kuweka kambi kwenye mji kasoro bahari kirahisi rahisi tu. Tunamaanisha.
Na mimi pia niliposema mwamba ngoma vutia kwake nimemaanisha kweli kweli. Unaona ni kwa namna gani ambavyo mambo yalivyo. Kaymziwanda tunajua ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, lakini leo hii ni msemaji wa Fountain Gate Princess, lakini pia Fountain Gate FC anakwenda kukutana na Simba Queens, yeye akiwa na Fountain Gate. Hasa anakuwa wapinzani, na leo anakuambia anazitaka zile alama tatu, wanataka ubingwa.
Kabisa.
Mambo yako vizuri, pagumu hapo.
Pagumu hapo. Hapa.
K, hivi kweli hautaumia roho ukipoteza?
Sijajua, acha tuone mchezo. Wewe unachonganisha.
Sikuchonganisha. Unajua hapa umevaa kofia mbili K. Na ndio maana nilivyokutambulisha nikasema kwamba niko na msemaji wa Fountain Gate, lakini pia shabiki na mwanachama wa Simba. Sasa unajua nimekuja wakati mzuri.
Unaongea na msemaji hapa. Kwa hiyo nitaumia kama Fountain Gate tutapoteza, ila nitafurahi kama tutashinda.
Tunatia nukta hapo. Sasa hivi tunarudi sasa kwenye chama lako kubwa kule, eh?
Kabisa. Nyumbani, nyumbani. Nyumbani ni nyumbani kabisa.
Sawa, K kasema sasa hivi tunarudi nyumbani ni nyumbani. Tunarudi kule kwa Simba Sports Club. Wamecheza michezo 18 katika ligi kuu ya NBC, na kwenye msimamo kama ambavyo nilikujuza awali wako nafasi ya pili wakiwa na alama 41. Katika michezo hiyo 18 wameshinda michezo 12, wametoa sare michezo mitano huku wakipoteza mchezo mmoja. Bado mchezo mmoja Kwenda kufunga mwaka 2022 ambapo utakuwa unakwenda kutimiza idadi ya michezo 19 dhidi ya Tanzania Prisons ambao utachezwa tarehe 30 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Mziwanda aweze kuniambia ni kwa namna gani ambavyo anautizama huo mchezo, lakini tathmini yake fupi kwa michezo 18 ambayo chama lake Simba Sports Club imeshacheza. K.
Mchezo wa mwisho tunamaliza dhidi ya Tanzania Prisons kwenye dimba la Mkapa bila shaka. Of course utakuwa ni mchezo mgumu sana ambao tunacheza tarehe 30, 31.
30.
30.
31 atakuwa Manungu kule. Mtani wako.
30. Okay, yeah, tunacheza mchezo wetu tarehe 30 dhidi ya Tanzania Prison. Unakumbuka mechi ya kwanza ambayo tulicheza nao kwenye dimba lao la nyumbani, ulikuwa mchezo mgumu sana na goli lilifungwa na Jonas Gerard Mkude, bila shaka nakumbuka ndio goli ambalo lilitupa alama 3. Nikitazama tathmini ya michezo 18 ya Simba Sports, of course performance, kuna mechi tuliperform vizuri sana, lakini kuna mechi kidogo performance yetu ilikuwa chini kidogo, na ndio maana tukainuka tukapaza sauti zetu kama mashabiki kuhitaji mabadiliko ya kikosi, kwa maana tupo kwenye dirisha dogo, na uzuri ni kwamba kila kwenye jambo ambalo tumelizungumza uongozi wetu umefanyia kazi. Kwa mfano kwenye issue ya kumtaka kocha fitness na magolikipa hazikupita hata siku tatu tulitambulishiwa kocha fitness na magolikipa. Tulilia pia na mbadala wa Chama, amekuja Saido Ntibazonkiza ambaye ni mbadala exact, ni mtu ambaye pia ana uwezo wa kuchezesha timu.
Mbada.
Nakumbuka hata msimu uliopita Fiston Mayele alimaliza magoli mengi sana ikitokea kwa Ntibazonkiza, alikuwa ndo mtu mwenye assist nyingi. Kwa hiyo ukija pia kwa Geita Gold, ameondoka Ntibazonkiza Geita akiwa na assist 6 na goli 4, kwa maana amehusika kwenye magoli 10. Clatous Chota Chama ana assist 10 na goli 3, amehusika kwenye magoli 13. Umenielewa? Kwa hiyo tulivyosema kwamba klabu itutafutie mbadala wa Chama, Chama ni binadamu. Umenielewa? Kuna leo na kesho, mara kafungiwa, mara sijui kuna nini hivi, ili sisi hata asipokuwepo mwamba wa Lusaka tunajua tuna mtu mwingine ambaye anaweza kuingia. Yani tunataka lile benchi la Simba yani ndani ntiti nje ntiti. Unajua ile. Yani ndio matamanio makubwa, lakini tunaushukuru uongozi wetu. Tulitoa mawazo haya kwenye vipaza sauti hivi na kamera hizi, lakini pia tunapeleka pongezi hizi kwenye vipaza sauti hivi na kamera hizi kwamba tunaushukuru uongozi wetu kwa kuendelea kutibu yale majeraha ya mashabiki ambayo tunahitaji, vile vilio vyetu bado, lakini siwezi kuhukumu kwa sababu dirisha la usajili halijafungwa. Kilio kikubwa cha wanamsimbazi ni kuhitaji kuona striker mbele, striker halisi, umenielewa, akiwa pale mbele. Naamini kabisa hilo viongozi wetu nao wanalifanyia kazi kwa nafasi kubwa sana, lakini pia tunahitaji pia tupate kiungo box to box, umenielewa. Lakini naamini pia hayo ni mawazo ambayo tuliwapelekea na wanaendelea kuyafanyia kazi. Dirisha bado halijafungwa na ninaamini mambo mazuri yanakuja. Ni kitendo cha wanamsimbazi kuendelea kuwa na subira. Waislamu tunasema ataminallaha wa hajaratal mira shaitani, yani busara, yani naamini haraka hutokana na shetani, lakini upole hutokana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuwe na subira, tusubiri. Tunaamini kabisa uongozi wetu utatufanyia vitu vizuri kupitia dirisha dogo. Kwa hiyo tathmini yetu, michezo yetu kadhaa tulicheza vizuri, fantastic. Timu ilikuwa na morale, lakini kuna michezo kidogo hatukucheza vizuri, japokuwa tulipata alama. Kuna mchezo of course mchezo dhidi ya Azam tulipoteza, siwezi kulaumu sana kwa sababu siku hiyo naamini timu ilicheza bila mido zake zote za kati ya kuwepo.
Unakubali mlizidiwa.
Exactly. Yani kama ni mwana football lazima ukubali kwamba mechi na Azam kuna mahali walituzidi na ndio maana wakaweza kutufunga, kwa sababu wote wanasema mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Na sisi wakati tunacheza na Azam hakukuwa na namba 2, alicheza Erasto Nyoni, utamlaumu bure umri wake, kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia ukija kwenye mido za kati zilikuwa hazipo, hatujacheza na Kanuti wala na Mzamiru Yassin. Kwa hiyo unaweza ukaona tu, mimi nilishangaa tu siku ile kwa nini Azam waliweza kupata alama moja, waliweza kupata goli moja. Nilifikiri kwa kikosi kile labda hamna pale tumepigwa hata mbili, lakini tunashukuru Mungu tumepoteza mchezo kwa alama moja, lakini alama tatu zimekwenda kwao.
All in all, natarajia pia performance nzuri kwenye mechi ambazo zinakuja. Tumebakisha michezo ni michezo 32.
Michezo ni 30, kwa hiyo bado michezo 12.
30.
Ina maana mpaka kwenda kusimama itakuwa bado mchezo mmoja.
Tumecheza bado mchezo mmoja.
Ya, itakuwa 19, kwa hiyo utabaki michezo 11 kutimiza 30.
Okay. Michezo ambayo tumebakisha 11, bado tuna nafasi ukizingatia mpinzani wetu ametuacha kwa alama 6. Ni nyingi, lakini kwenye football bado ni chache kwa sababu lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo na mimi mara zote nawaombea mabaya. Watu wanasema adui yako muombee njaa. Of course sina raheli lolote ninalomuombea mpinzani wangu. Naombea tu apatwe na majanga huko, afungwe, aje tena draw, basi sisi tupate burudani. Kwa hiyo
Wakati huo unasema kwamba unamuombea, anasema kwamba yeye ubingwa kautangaza pale na Azam kwa sababu anaamini kwamba Azam ndio ilikuwa mpinzani ambaye anaweza akampa kashikashi.
Mimi nafikiri mechi ya EF imewapa taswira ya nini maana ya football. Kama ni mwana football huwezi kuutangaza ubingwa leo, kwa sababu watu hawajaamini kama wao wanaweza kupoteza dhidi ya EF, timu ambayo ilikuwa inashika mkia. Kwa hiyo binafsi yangu mechi ile itakuwa imewapa taswira halisi nini maana ya mpira wa miguu. Unajua, ndio maana kila siku naongea kuna tofauti mkubwa sana baina ya mashabiki wa Msimbazi na mashabiki wa timu nyingine za hovyo hovyo. Sisi tunazungumza Aka bwana wewe nawe.
Acha K bana ovyo vipi?
Wewe unatufanya sisi mnatufanisha na timu gani hapa Tanzania? Hebu ukitaka kujua hivyo nenda kaangalia kwenye kundi letu la klabu bingwa na kundi lao wao la Maruza. Utaona utofauti. Kwa hiyo sisi tumepangwa na bingwa. Raja nini?
Casablanca.
Casablanca yule. Ni Raja Casablanca bila shaka. Ndio? Tumepangwa yule ni bingwa, si ndio? Hivi ni Wydad ama ni Raja Casablanca?
Umeona sasa mambo yako.
Ila tumepangwa na timu bora pia barani Afrika, timu ambayo ina value kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo binafsi yangu bado ligi imebaki michezo 12, tukicheza kesho kutwa itabaki 11. Ina maana bado hapo kuna michezo mingi sana. Lolote linaweza kutokea.
Mbona umeshangaa kwenye lolote inaweza kutokea?
Si mtoto alikuwa anataka apite hapo nimpige konzi.
Usimpige konzi. Sawa K, katika hiyo michezo 12 ambayo imebaki, mchezo wenu wa kwenda kufungia mwaka 2022 kama tulivyozungumza awali ni dhidi ya Tanzania Prisons tarehe 30.
Yeah.
Unatamani kuona nini kwenye kikosi chako cha Simba Sports Club kuhakikisha katika ile michezo 11 basi mtakaporejea mnakwenda kwa mabingwa kama vile ambavyo mnasema kwamba msimu huu Simba Sports mtakuwa mabingwa?
Mimi nafikiri kikubwa ni ushindi na performance nzuri kutoka kwa wachezaji wetu. Tunashukuru pia takriban mechi 18 wamepambana sana kuhakikisha wanatupa furaha sisi mashabiki. Kwa hiyo tunachotamani kukiona, tunatamani kuona mpira mzuri, tunatamani kuona pia usajili, watu wapya ambao watakuwa maigizo mapya ambayo yatakuwa yameshatangazwa. Kama yataruhusiwa kucheza it's okay, kama hajaruhusiwa lakini tuendelee kumwagilia moyo huku tunapata burudani ya pointi 3 na magoli ya video ya kwenye video, lakini huku pia tunamwagilia moyo na usajili mzuri. Wamtambulishe basi huyo striker jamani, mbona anafanya hivyo eh?
Nataka nikukumbushe tulizungumza na meneja habari na mawasiliano Ahmed Ali wakati anatua pale.
Msemaji wa CAF.
Wakati anatua uwanja wa ndege pale na kikosi akitokea kule jijini Mwanza akirudi na alama zao 7-2.
Kabisa tumepoteza 2 kabisa.
Amezungumza, amesema kwamba katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons huenda kwa kuna surprise pale, pengine anaweza akatambulishwa mchezaji pia.
Lolote linaweza likatokea. Sisi si watu wa masurprise. Sisi ndio timu ambayo tumegundua kitu kinaitwa surprise. Tumewafundisha na timu nyingine kwamba kuna surprise. Huone hata sasa hivi timu nyingine zinapiga mabaruti na manini, ila sisi tumeshatoka.
Wapi huko? Tunapiga.
Wanajua wenyewe wanapiga mabaruti na nini, unajua. Kwa hiyo sisi swala linaitwa surprise, sisi ndio mabingwa wa hizo shughuli zetu wenyewe. Kwa hiyo wana Msimbazi, mechi ya Tanzania Prison dhidi ya Simba ambayo tunakwenda kufunga mwaka. Kwanza iwe ni siku ambayo kwanza unakwenda kufunga mwaka na alama 3 muhimu, lakini pia jiandae kwa kufunga mwaka na surprise kubwa. Yani wewe oga vizuri nyumbani, enjoy na nini. Yani hata kama umekwazana nyumbani na mtu, ukienda uwanjani naamini kwa hiyo surprise utatabasamu, utafurahi. Kwa hiyo wana Msimbazi, mechi ya Tanzania Prison dhidi ya Simba kuna big surprise, na nukuu kama alivyosema msemaji. Na wengine wanasema nani kabisa. Kwa hiyo watu waje siku hiyo na mimi bila kukosa nitakuwepo.
Nitakuwa moja kati ya mtu ambaye nitaandika historia mpya kuishuhudia surprise kubwa ambayo itakwenda kushuhudiwa siku hiyo. Sisi hatujamaliza basi. Yaani sisi usajili ni rasharasha. Unaona kwa mfano kama hizi mvua sasa hivi, yani rasharasha bado sasa mafuriko yale. Yaani kuna sajili zitakuja kufanyika hapa. Kidogo unaweza likatokea tetemeko la ardhi kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu zitakuwa ni za kutetemesha ulimwengu. Yaani kuitetemesha.
Kutoka Tanzania au nje ya Tanzania?
Sisi tuna balaa Tanzania sisi tushamaliza. Yaani kinyumbani nyumbani hapa yule ambaye hajatumia nauli nyingi Saido katoka Geita kaja, lakini ni mtu wa nje pia. Father Bunjumbura. Lakini huyu anatua ndege na ndege mpaka sasa hivi zinapishana sana airport. Watu wanaenda kupokea sana wageni na wengine wameshatua, wako muda mrefu wanawachola tu. Wengine sasa hivi wanaangalia TV. Yaani wapo muda mrefu wanaangalia, yani wao wanataka tutatambulishwa lini. Kwa hiyo wana Msimbazi watulie. Kama ni swala la mshambuliaji.
Yaani kile unaonekana yani unataka kabisa uone mshambuliaji akitua pale.
Of course, na ndio tamanio la mashabiki wengi wa Simba. Watu wanasema mficha maradhi kifo mumbua bwana. Tamanio kubwa la mashabiki wa Simba ni kuhitaji kuona mshambuliaji pale mbele, hata wawili tuna hela. Hata wawili. Na huwezi kuamini Simba bwana, nilikuwa nasikia zile sijui habari za Costa sijui.
Wanapanda Costa. Na leo zilikuwepo pale zikuja kuwapokea.
Sasa nikwambie Costa zimepanda bei. Yaani baada ya wachezaji wa Simba kutumia Costa, Costa showroom zimepanda bei. Yaani bei ya Costa wananunua semi. Ili ujue kwa sababu wamepanda Simba, ili ujue kwamba Simba ni the big brand.
Kwa sababu tu wamepanda Simba.
Costa hazishikiki. Yaani mimi nilikuwa na mpango huo kidogo na mimi niingie showroom, at least na mimi nijichange change. Sasa nimeona bei imepanda. Yaani hela ya Costa unaweza kununua semi. Umenielewa? Kwa hiyo bei zimepanda baada ya mnyama kutumia, na sasa hivi hata madereva wa daladala wana enjoy sana. Yaani wana enjoy, wanaona bana abiria wapo ni wengi sana wa kutosha, hususan wanaoendesha Costa mayai.
Kwenye hajakera nini?
Sasa imetokea na nini wakati showroom Costa zimeongezeka bei?
Na kweli hajakera kwa sababu pia tunaziona.
Na madereva, and of course na madereva wameongeza, wana enjoy, watu wanapanda sana magari. Sasa hivi watu wanapanda sana daladala. Hiyo ni baada ya mnyama kutumia Costa. Yaani mkubwa ni mkubwa. Yaani huyo Simba ni basi la Simba limetrend kuliko kitu chochote.
Kweli?
Mimi nakwambia, yani basi la Simba. Simba kupanda Costa ni moja kati ya story kubwa kuliko story yoyote ndani ya mwezi huu, kuanzia mwezi wa 12 mpaka tunavyokwenda kufunga mwaka.
Bwana, hata hii ya Fei imefunikwa.
Hii ya Fesi imekuja juzi. Hii si kwa sababu ndugu zetu hawana hela. Umeelewa? Kwa hiyo hii imekuja juzi. Lakini kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 20 10 na ngapi, hapa ni mnyama tuna Costa. Mnyama kapanda Costa, mnyama.
Kwa kuanzia kule.
Tarehe 1 mpaka kwenye tarehe 20 hapa.
Na kweli ile imetrend kwa huko, imetrend ile.
Ile habari kubwa ile. Sasa wewe Costa rafiki yangu, Mtibwa ana Costa kabisa, imeandikwa Mtibwa Sugar. Lakini kwani umeona wanazungumzwa? Ila kwa sababu ni mnyama. Super brand, sio Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Costa zimepanda bei showroom jamani sasa hivi. Hazishikiki.
Kwa kwenye trending sasa hivi hiyo ya basi kwenye Simba inaingia katika namba ngapi? Kwa sababu naona kama namba 1 ni ipi sasa hivi?
Iko namba 2, iko namba 2. Na sasa namba 1 ndo huyu nani? Toto. Toto bwana, hata kama wewe ungekubali bwana, Wewe ungekubali unanyweshwa chai na mandazi mawili bwana.
Fei maandazi mawili kwa Fei.
Toto.
K.
Toto kapata tabu sana, namhurumia.
Na wewe umelia sana.
Kabisa, yani nimehuzunika.
Maana semaji kasema ekalia.
Yaani ujue ni katika siku ambayo nilikuwa na hali mbaya ni baada ya kusikia story ya Toto jinsi ambavyo alinyanyasika na kuteseka. Nikahuzunika sana, nikasema da, kijana amepambana sana. Mwacheni aende akapumzike. Yani haiwezekani bosi ana duka la nguo, bosi ana duka la kila kitu, lakini mwisho wa siku kweli Toto aende akavae koti la nanjilinji kweli lile koti. Haya sawa, kwenye koti tuseme koti ni oversize, kava akaenda kuvaa koti la oversize. Sawa, tukasema basi koti ni jambo la kawaida. Haya, turudi kwenye miwani. Ile siku ni usiku, ameenda kuvaa miwani ya kuchomelea mageti. Toto kateseka jamani. Toto kateseka na kavumilia mengi, na kuliko kunako kwa kunaelekea huku Toto angezeka kabla ya umri wake. Yaani ameteseka, haiwezekani yeye wakati wa kunywa maji anaambiwa lazima mchezaji mwingine anywe kwanza ndio yeye anywe.
K bwana umezidi.
Toto kapitia makubwa, yani ukihadisiwa Toto alikuwa unashika mama tobarabi bora.
K, sio kama umefurahi kwa sababu hamwendi kucheza nao Kariakoo Derby.
Hapana,
Lakini bado mchezaji wa Yanga yule.
mimi ni binadamu na nikiona binadamu mwenzangu anapitia mateso lazima niumie. Na kwa mateso ambayo amepitia Toto, kiukweli kuvishwa tu ile miwani ya kuchomelea mbao mageti, ile miwani tu ya kuchomelea mageti ni masikitiko makubwa.
K jamani.
Ikiwa bosi anamiliki maduka ya Nguo na hivyo vifaa vipo. Sawa, hatukatai koti ilikuwa ni oversize sawa. Kwenye miwani ya kuchomelea mageti ili ni uma, tukakaa kimya. Kumbe kuna makubwa kweli. Toto akunywa chai na mandazi mawili, tena chai haina sukari. Sometimes anaikuta imepoa. Akiongea anaambiwa wewe tulia.
K, acha bwana.
Ah, mimi ndio nakupa hizo. Toto kateseka, yani Toto wewe tusikitike kidogo. Toto kateseka wewe.
Ila K, nimeona umeiandika sana hiyo story sana.
Kabisa.
Kwa nini imekuvutia ukaiandika hivyo?
Unajua ndugu zetu bwana wanarudia makosa. Hii situation ambayo inatokea ilitokea nyuma kwa Super Ben. Hii ambayo unaiona. Yaani hii ya Toto. Ila sasa Super Ben yeye kidogo hakunyanyasika. Toto ndo kapitia magumu sasa, mabaya. Yaani yule nafikia yani kuna wakati alikuwa ni kambini watu sana kwenye madeka yale. Yaani kuna wakati yeye ni analala chini, watu yeye anaanza mambo makubwa, anakuambia Toto kapitia mambo makubwa.
K, umezidi sasa.
Yaani ingekuwa wewe, ushazeeka.
K, wanasema usinene ukamala, mara kesho mnakutana.
Sio nsinene hapana, yani kukutana sisi potelea kote. Lakini yani yeye awe na uzi wa huyo, awe na uzi wa lamba ukwaji, it's okay, lakini binafsi ndugu zetu wanarudia makosa ambayo yalishatokea huko nyuma.
Alafu akiwa na uzi ule ule wa Yanga sasa.
Kama mtu ameshasema asanteni jamani, tulikuwa wote kwenye shida na raha, moyo wangu ni mzito sana kuwaacha wananchi, leo hii naomba niwashukuru na nini, akafuta na jina pale kwa sababu mchezaji wenu, alafu bado tena unarudi tena unang'ang'ania. Sisi unajua ndugu zetu ni wagumu sana kwenye kuachika. Yaani shida inaanziaga hapa. Yaani uko na ndoa kama mwanamke au mwanaume akikwambia bwana talaka tatu, ama mwanamke akamwambia bwana sikutaki, achana naye. Kwa hiyo ndugu zetu ni wagumu kuachika, ni wagumu.
Mchezaji mzuri.
Exact, ni mchezaji mzuri na alitakiwa pia kupewa thamani nzuri zaidi. Si ni mzuri? Hapewi thamani nzuri. Kweli Toto kweli wa kulipa 350,000. Toto.
350,000 wapi bwana?
Milioni 4.
Kwenye mitandao tunaona kama ni milioni 4.
Milioni 4.
Kwa hiyo ndogo.
Sasa hiyo
Hivi hamna, ukiangalia K unaona kama fair itakiwa kupewa kama ngapi?
hata 10. 10 sio mbaya.
10 eh?
10 sio mbaya. Sasa 4 rafiki yangu mimi 4 si mwezi mmoja naingia kwenye akaunti yangu hiyo.
Mwezi mmoja naingia.
Mwezi mmoja.
K tajiri.
Si wafanya biashara, sio tajiri ila ni mfanya biashara. Sio tajiri. Na utajiri gani mimi nakaa Uswahilini kwa sasa hivi mvua imenyesha. Imepiga bukuteni hapo tunarukaruka tu kama kambari. Basi.
Mbona kuko safi tu. Kule chini tukishuka kuko vizuri eh?
Bondani kwetu. Shuka kama utaenda na maji.
Hakupitiki.
Bala ila hatuhami. Mimi binafsi siwezi kuhama bondeni. Kwa sababu nina mipango mizito.
Mipango hivi?
Utaiona. Hapo uzuri kama ikikamilika lazima nilete nikuite uje kushuhudia.
Utaniita.
Wewe ufikiri mimi nakaa bondeni bure bure. Mipango kubwa kabisa.
K ana jambo lake, hakai bondeni bure bure. Anakuambia ana mipango, ana jambo lake kubwa, likikamilika atatuita.
Nitawaalika.
Utatualika eh?
Alhamdulillah, tumuombe tu Mwenyezi Mungu aendelee kutupa pumzi, tuendelee kupambana, basi kila ambalo unalipanga basi linaweza kukamilika kama una nia thabiti. Cha msingi tu ndugu zetu wamwache Toto aende zake. Tunarudi tu pale pale. Hapo kidogo tumetia break kidogo, tunarudi pale kwa Toto, wamwache Toto kateseka.
Bado upo hapo hapo.
Nipo nao hawa. Yaani hawa nipo nao titi for tati. Yaani jino kwa jino.
Ukorofi.
Jino kwa jino siwaachi, niko nao bumper to bumper hapa. Yaani wakienda huku nao kama ngumi ya mandonga, peros peros, ukija huku ipo, ukienda huku ipo. Balaa, unajua wanateseka sasa hivi. Juzi wakaanza kuimba sijui hatumtaki, haya mmeshasema mumtaki, mwamng'ang'ania nini? Mwacheni aende. Mtoto wa watu. Kwa hiyo mimi naungana na Toto.
Uko pamoja naye.
Na Watanzania wengi wamehuzunika sana. Yaani kimekuwa kilio cha Watanzania wengi. Na mimi nilivyosikia nilishindwa hata kula. Nilivyosikia story ya Toto nimeshindwa hata kula.
Hujala kabisa.
Chakula hakipiti yani.
Na sio kilipikwa chakula gani?
Ilikuwa pilau na nyama.
Ukashindwa kula.
Nimeshindwa, yani pilau naliona kama sijui chakula gani cha ovyo ovyo.
Kwa ajili ya Toto, yani kusia analipwa milioni 4.
Toto sio milioni 4, yani nilichonimeza Toto anywe chai na mandazi mawili eh. Akitaka kunywa maji anaambiwa mpaka fulani anywe, yeye ndo anywe, mara abebeshwe mizigo, mara apelekwe huku na huku yani. Toto alikuwa anaenda kuzeeka kabla umri wake.
Sawa K, unamalizaje nini ambacho pia unatamani ukiona?
Mashabiki kwanza tujitokeze kwa wingi, tunakwenda kufunga mwaka tukiwa tunacheza na Tanzania Prison. Lakini ninachopenda kukiona ni kumuona Toto akiwa kwenye uzi wa blue na nyeupe.
Kwa maana
Yaani mimi napenda umvurugano unavyoendelea.
yani unataka hii inayotajwa Azam FC au aende kwingine?
Popote tu pale ila asiwepo pale.
Ila mimi napenda.
Kija pale je?
Yaani mimi nina
Kwenu mara pana anatambulishwa kwenu.
Ise watapigana, watafukuzana. Yaani sikiliza, sisi tuna enjoy jinsi ambavyo wanavurugana. Yaani tumewapa jini muhangaiko, jini mvurugano, wanavurugana balaa. Yaani wakitoka huku mara kumeibuka hili, mara hili. Yaani sisi tuna enjoy. Yaani tuna enjoy mtani anavovurugwa. Yaani wanavovurugana, lile jini mvurugano linavyoandama, sisi kwetu ni napata burudani raha kabisa.
Unaona raha.
Kwa nini fiche, nasikia raha. Na naomba uwe Toto asirudi. Toto kapata tabu.
Kaymziwanda anaweka nukta hapo, anakwambia yeye anaomba Toto asirudi. So kama unaogopa anawasumbueni sana yule mkicheza naye mishuti mikali.
Ya, ni mchezaji ana mashuti mazuri, anafunga, anasaidia timu yake. Hatumuogopi, ni mchezaji ambaye anatimiza majukumu kwenye timu yake. Yeah. Kwa hiyo hatumuogopi, tumuogope Toto ana mapembe na alivyokuwa anaenda kuzeeka vile.
K, acha bwana, mimi nikushukuru K.
Shukrani sana, karibuni.
Sawa, ni Kaymziwanda, tumezungumza naye vitu vingi kama vile ambavyo siku zote unafahamu ni shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club na pia msemaji wa Fountain Gate Princess pamoja na Fountain Gate FC. Tumezungumza mengi kama kawaida yetu ambavyo Mpenja TV tukikutana huwa tunazungumza michezo. Mimi naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Merere Sportswear. Wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!